Hilo swala la ndoa, mimi nilikuwa naomba kuuliza.
Na uliza.
Swali langu ni kwamba nyumbani mimi na mume wangu, mimi ndoa yangu ina changamoto sana muda mrefu, lakini katika changamoto hizo mume wangu ni mtu ana kazi, ana uwezo, alhamdulillah, chakula kinapatikana, ana uwezo kusaidia saa zingine baadhi, lakini anakuwa serious sana kwangu mimi, hanipi ule muda wa kama mke. Mimi ni binadamu na mawazo, kushauriana, kupeana ile nafasi hanipi. Muda mwingi anakuwa bize, akiwa nyumbani atakuwa bize, humwongeleshi, hamuongeleshi. Lakini nikavumilia kwa hayo yote. Shida inakuja, mume wangu alipataga mke mwingine, lakini alinidhihaki. Akipata mwanamke mwingine ananidhihaki kwa yule mwanamke, aidha nasikia aidha sisikii. Na pia ana tabia ya kuongea na wanawake hata ndani ya nyumba, unasikia, lakini ukimsemesha anakutukana.
Do. Do.
Kwa mfano, alishai kuniambia kwamba wewe ni maskini, wewe ni fukara, umeletwa hapa. Ni tukigombana, tukisuluhishwa, tukirudi atakusemesha wewe nimerudishwa na shida, kwenu ni maskini, nimekununulia nguo, mavazi umejaza, sasa hivi unaletea jeuri, kiburi.
Du. Ya. Subhanallah.
Sasa katika hiyo sheria ya ndoa, kweli sisi tumeolewa, wengine hatujui haki zetu za ndoa. Nakubali kama anavyoniita mimi, sina elimu, sijasoma, ananidhihaki hata mbele za watoto wangu.
Do.
Sasa ninataka tu kuuliza kwamba katika hizo haki za ndoa kwa mwanamke na haki za ndoa juu ya mwanaume, ningependa kuuliza hivi, katika hiyo ndoa, je, hiyo kisheria ni sahihi kumdhihaki mwanamke juu ya mwanamke mwingine na kumsimanga maneno hayo? Inafikia hatua mume wangu hatujagombana, sijui tatizo ni nini, tumesuluhishwa sana, nimeenda hadi mahakamani tukasuluhishwa, lakini imefikia hatua alikuja akaniambia kwa nyumba nihame chumba niende nikalale na watoto wangu, na bila hatujagombana kwa siku hiyo, alikuwa yuko comfortable kabisa, hatujagombana. Akaniambia nibadilishe chumba ninacholala mimi nitoke, nimwachie chumba na nilale na watoto wangu na nitafute mdada wa kazi ambaye atahudumia watoto, kisha atanipea na nini, atanipea mtaji, niangalie nitafanya kazi gani.
Ah.
Lakini nikashindwa kumpa majibu kwa wakati ule, kwa sababu alinishtukiza, hatujagombana.
Subhanallah.
Nikaona akaniambia, alidai hajakuwa na furaha katika ndoa yetu, lakini hakunitajia neno talaka. Aliniambia mimi na yeye basi. Hilo swala linaanza changamoto, kwa kuwa kwa muda ule anahitaji furaha. Kwa kuheshimu maamuzi yake mimi kama mke na kumpisha mume wangu, tuna miaka 10 karibia na 2 hivi na watoto watatu. Sasa nikasema nimpishe. Ni kweli nilitoka kwenye chumba, ninahitaji mume wangu awe na amani, lakini mimi kama mke kuna kitu kinanitatiza, sijajua katika sheria ya dini, je, hiyo imekaaje? Mimi kutolewa kwenye chumba ni talaka au ni?
Umu Asma kutokea Chamanzi, endelea kutazama, muda si mrefu swali lako nitampa muda Sheikh alijibu kwa ufasaha na atakupa ushauri nini ufanye kutokea hapo inshallah. Pole sana, lakini kuwa na subra hapo utapata majibu.
Naam.
Endelea kutazama Afrika TV.
Alhamdulillah, nashukuru.
Shukrani.
Mimi nikupe pole. Fanya subra, inna Allaha ma'as sabirin, kwa sababu uko ndani ya ndoa. Na lingine ambalo naweza kusema, huyu bwana ana dhambi kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Kwanza ana makosa makubwa sana kwa kufanya hicho anachokifanya. Ni yale tuliyozungumza kwamba mtu anatakiwa asimame kwenye nafasi yake, asimame kwenye ndoa yake. Huyu hajasimama kwenye ndoa yake. Yani ndoa inaning'inia hivi. Mke kasimama kwenye nafasi yake. Umeona, mke kasimama kwenye nafasi yake mpaka hapo alipofikia, yuko kwenye nafasi yake.
Manake amesema pamoja na yote alimwambia aondoke, akasema namtii mume wangu.
Anajielewa na yuko vizuri. Lakini huyu mwanaume ana shida kubwa sana. Asione kwamba dunia hii ni yake, atakuja kupata shida sana. Wanawake kuna wakati unaweza ukatoa Akakutolea radhi. Kuna radhi za wake zinawafika watu na wanaharibikiwa vibaya mno.
kweli
Kwa sababu kama amesimama kwenye nafasi yake na wewe ulisimama kwenye nafasi ukamdharau kama hivi, ni dhambi kubwa sana, kwa sababu ndio yale tuliyosema min husni islami almar'i tarkuhu ma la yani.
Naam.
Hapa maisha ya huyu dada ni maisha ya hatari, kwa sababu kwanza hapa alipofika tumuombe afanye subira sana. Afanye subira, Anaweza akachukua maamuzi magumu, na ndio hofu yangu na mimi naenda huko kwamba anaweza akachukua maamuzi magumu na yakaleta afa katika jamii hiyo ya Kiislamu.
Anaweza akachukua maamuzi magumu.
Tumuombe dada aendelee kufanya subira, lakini ikiwezekana afike kwenye vyombo vya sheria ili vyombo vya sheria viweze kumsaidia namna gani ya kukaa na yule mume wake.
Chombo cha sheria pengine afahamu anatakiwa aanzie wapi?
Kwa kule alipo yeye aanzie, kuna vyombo vya kisheria vya BAKWATA, taasisi yetu ya BAKWATA, kuanzia ngazi ya kata, ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa. Angalie kule, na ama pazuri zaidi anaweza kaangalia kwa imamu wake pale alipo. Imamu bwana akampelekea kesi imamu, na imamu akajua namna gani sasa akamsogeza wapi na wapi aweze.